Nyerere alikuwepo akatuletea uhuru, amefanya kazi ya miaka yake 27, bado hakuzimaliza changamoto. Akaja Mzee Mwinyi amekaa miaka 10, alitatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Amekuja Mzee Mkapa amekaa miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakumaliza. Amekuja Mzee Kikwete amefanya miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Na mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Msinipime kwa miaka 5, mnipime kwa miaka 10. Ili mjue utendaji wangu ukoje. Kwa wale wanaotoka Ziwa Victoria wanafahamu meli zote zilikuwa zimetulia kule. Wazirankende wanafahamu. Leo tunafufua hizo meli zote zaidi ya 5, na tumenunua meli kubwa zaidi ya bilioni 152. Lakini mtu mwingine anaweza akaja akasema haya yote ni ovyo. Watu walizama mle zaidi ya watu 1000. Tangu izame meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata boti. Tumejitahidi kwa makusanyo ya fedha za Watanzania, tumelifanya hilo. Mtu atasema haya yote ni zero. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimefanya katika kipindi cha Mkapa na nimefanya katika kipindi cha Kikwete. Ninafahamu, bahati nzuri niliwekwa kwenye wizara ya ujenzi, baadaye wizara ya mifugo, baadaye wizara ya ardhi. Nilijifunza matatizo ya Watanzania wengi. Programu hizi zinazofanyika, barabara ya Mwigumbi, barabara ya wapi, nimeshiriki. Ninafahamu changamoto za Watanzania. Leo tunajenga viwanja 11 vya ndege. Tumeshanunua ndege 11. Siku za nyuma kuwa na ndege ilikuwa ni miujiza. Tumenunua ndege kwa keshi. Mtu mwingine atasimama atasema kwa nini tulinunua ndege kwa keshi? Kwa nini hatukukopa? Sasa kipi kizuri? Ununue kwa keshi au ukope halafu ulipe na faida? Kama unazo za keshi, kwa nini uzisubiri? Uzitumie kufanya nini? Na ndiyo maana hata katika bajeti ya mwaka huu, katika miaka 5 inayokuja, tunanunua ndege zingine 5. Na moja itakuwa ya mizigo, ili nyama zetu ziwe zinasombwa zinapelekwa Ulaya, ili maua yetu yawe yanasombwa yanapelekwa Ulaya. Kwa sasa hivi katika magonjwa haya tumetumia ndege kusomba madawa. Huo ndio utajiri wa nchi. Tumeyafanya haya katika kipindi cha miaka 5. Tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu? Katika miaka 5 tumeanza kujenga treni ya umeme. Hakuna nchi yoyote inayotuzunguka ambayo ina kilomita nyingi za treni ya umeme. Ziko Ulaya. Lakini leo tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha zetu trilioni 7. Na baadaye tunaanza sasa kutoka Isaka, Shinyanga mpaka Mwanza, mpaka Namuere Gineshi badugu bane. Shinyanga oye! Kufanya haya ndugu zangu ni kujitoa sadaka. Hakuna mtu anayefurahi.
Eneo hili la Tanzania lina utajiri mkubwa, tumeibiwa mno. Mapato ya dhahabu tulipoingia yalikuwa bilioni 198. Mwaka huu mapato ya dhahabu ni bilioni 520 na kitu. Hizo hela zilikuwa zinaenda wapi? Ninyi wenyewe ni mashahidi. Pale Mererani tuna madini yetu ya Tanzanite. Tulipozungusha ukuta leo mpaka watani zangu wa Masai wanapata makilo ya Tanzanite. Mbona hawakupata miaka ya nyuma? Ni kwa sababu hayo makilo yalikuwa yanasombwa, yanapelekwa na Tanzania tunabaki na mashimo. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa Shinyanga ni majirani wa Kahama, wa Nzega. Tulikuwa na mgodi wa Rusrut, tumeachiwa mashimo, hatukupata chochote. Mimi nasimama hapa ndugu zangu nikijua ni kwa namna gani tumeibiwa. Ndiyo maana ninawaeleza ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sitaki niwadanganye ndugu zangu, baadaye nikaenda kuhukumiwa siku ya mwisho wa maisha yangu kwamba nilisema uongo. Ninawaeleza ya ukweli kwamba nchi yetu tunaweza. Nchi hii miezi kadhaa iliyopita tumetoka kutambulika kama nchi maskini, sasa ni nchi ya uchumi wa kati, na tumeingia katika kipindi cha corona. Sisi tunapasua. Kwa nini msinipe tena miaka mingine mitano muone maajabu? Kwa nini msinipe tena miaka mitano nikafanye haya nayotakiwa kufanya, ili siku nikutangulia mbele ya haki nikiulizwa nitaeleza kwamba niliyafanya haya kwa ajili ya Watanzania. Inawezekana hata nikachaguliwa nikawa napiga deki hata kwenye nyumba za malaika huko mbinguni. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Ni vizuri unapokuwa kiongozi, watu nao waongoza waeleze ukweli. Nani hajui katika kipindi cha miaka mitano wamachinga na mamalishe walivyokuwa wanahangaika barabarani? Ukienda kuuza hapo unafukuzwa, ukienda kukaa hapo unafukuzwa, na saa nyingine unauza tu mchicha tu, ukikaa hapa unafukuzwa. Wapo wangapi wakina mama wengine hawana hata waume, wamemwagiwa bidhaa zao zikaliwa na mgambo. Nasema uongo ndugu zangu? Nikasema tunaweka utaratibu kwamba mama mlishe, machinga na nani ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine, watafanya biashara mahali popote, na badala ya kuhangaishwa hangaishwa, ukienda leo hapa unalipa 1,000, kesho unaenda unalipa 2,000, wanajipangia tu bei. Kwa mwezi ukizijumulisha ni zaidi ya 30,000 au 60,000. Ukizizidisha kwa miezi 12 ni malaki ya pesa umelipa. Tukasema sisi watakuwa wanalipa 20,000 tu kwa mwaka. Mtu anakuja anawaambia hiyo mmerudishiwa kodi ya kichwa. Watanzania ni lazima tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mara tunaambiwa tutakuwa na taifa ambalo hawalipi kodi. Hata Marekani wanalipa kodi, hata makanisani wanalipa, ndio 10% la fungu la 10. Lakini hata enzi za mitume, nakumbuka Yesu kwenye vitabu aliwahi kusema ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari. Shinyanga oye! Kwa hiyo haya mambo ni muhimu katika kuendesha nchi.
Tuliamua kutoa elimu bure. Mpaka sasa tumeshatumia trilioni 1.09. Hawa watoto wa masikini wangesoma lini? Unakuta mama ulizaa mtoto, mwanaume akakukimbia, haleti matumizi, haleti chochote. Unabaki na watoto labda wawili unawatunza, wanafika wakati wa kusoma shule, huna hela ya kuwasomesha. Serikali tukaamua watoto hawa wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Watoto wetu wameongezeka, wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1.600,000. Kweli haya yote nimefanya vibaya, ndugu zangu wa Shinyanga? Kusomesha watoto wenu bure nimefanya vibaya? Mnataka leo mnitoe muweke mtu mwingine atakayeanza kuwalipisha kodi? Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa ndugu zetu wa Arusha na Moshi, ninyi ni mashahidi, na bahati nzuri mjumbe wa NEC ni kutoka Kilimanjaro. Zaidi ya miaka 30 hawakuwahi kuona treni. Treni iliyoachwa na baba wa taifa iliachwa. Treni hii imejengwa tangu enzi za Wajerumani. Usafirishaji wa ukanda ule walikuwa wanatumia malori na magari, gharama kubwa. Nikakaa chini ya uongozi wenu kwamba ni lazima tuwaonee huruma hawa watu. Mimi mwaka 2015 sikupata kura nyingi kule Moshi. Hata Arusha sikupata kura nyingi. Lakini ni lazima twende kwa upendo wa Bwana. Usilipe kisasi kwa mtu yoyote, hata ambaye ni adui wako, hata yule ambaye hakupendi. Tumetumia fedha zetu za kutosha, tumepeleka treni mpaka Arusha, na treni sasa itaanza kufanya kazi ili Watanzania wale wa kaskazini waweze kufaidika maisha ya kweli ya heshima ya nchi yao ya Tanzania. Kweli nimefanya vibaya? Tumeanza kupanua viwanja vya bandari zetu kuanzia Tanga, Dar es Salaam na Mtwara. Mafuta yalikuwa, meli za mafuta zilikuwa zinakuja zinateremsha kwanza mafuta Dar es Salaam, halafu yanapelekwa na malori mafuta. Tukasema hapana, meli zitakuwa zinateremsha mafuta Mtwara ili bei iwe chini.
Meli zitakuwa zinateremsha mafuta pia Tanga. Tumetumia zaidi ya trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Tumetawanya mitandao ya simu kila mahali. Loroka yomo jongwa na madoka olehe wibisaga hende hanye mbaha akwiza do musimu wa maraka kontolera. Hii ni mipango mikubwa ambayo sisi serikali katika awamu ya 5 tulipanga tuitekeleze. Na ndiyo maana tunakuja tena kuwaomba, kwa sababu tukiwaachia watu wengine wataturudisha nyuma tulikotoka. Na mimi katika